Promover TV, a home of testimonies.
Mimi ni shahidi ya kuthibitisha kwamba katika ulimwengu tunaoishi kuna ulimwengu usioonekana ndani ya ulimwengu unaoonekana. Siku hiyo kuna kitu kilitokea nikiwa pale chumbani. Ni mtu mrefu mwenye kimo kirefu kuliko mwanadamu. Hakuna mwanadamu mwenye urefu wa namna hiyo. Amesimama mbele yangu. Akaniambia, mimi nimetumwa kuja kukuambia dunia imekwisha. Nilifahamu kwamba Yesu alikuwepo chumbani. Nilifahamu kwamba Yesu alinisikia na nilifahamu kwamba Yesu amenijibu. Nilihamishwa, sikuwepo tena duniani, nilikuwa kwenye ulimwengu mwingine. Mambo nashuhudia sio ya kulala, sishuhudii ndoto. Yaani tangu nimeanza kushuhudia hakuna ndoto ninaisimulia. Haya mambo yalikuwa yananitokea live. Huyu Yesu yupo, huyu Yesu anakuona, huyu Yesu hayuko mbali kama wewe unavyofikiri. Siongei haya kwa sababu Biblia imeandika, naongea haya kwa sababu ndio niliyoyapitia. Huyu Yesu ameniokoa mimi nikiwa Muislamu. Yesu anaweza kumwokoa mtu yeyote. Katika jambo hili msiweke mipaka ya kidini. Yesu anaweza kuongea na mtu yeyote. Yesu anaweza kusema na mtu mahali popote, kwa sababu ndivyo ilivyonitokea mimi. Akapelekwa mkoa mwingine, kwa mimi nilipanga chumba. Ile nyumba ilikuwa ya kienyeji tu ya kawaida, na vyoo vilikuwa ni vyoo hivi vya kawaida vya kienyeji, vyoo vya mashimo. Sasa siku hiyo naumwa, niliingia chooni. Nilipoingia chooni, kilichonitokea, nilianguka pale chooni. Nilipoanguka nilizimia, nikapoteza fahamu kwa muda ambao mimi siwezi kuujua. Lakini wakati nazinduka, nilijikuta kwamba kichwa changu kinaning'inia kwenye tundu la choo. Ndugu msikilizaji, katika vitu ambavyo vimewahi kuniumiza sana maishani mwangu, jambo hilo liliniumiza sana, na siku ile nililia sana, nililia mno mno, kitendo kile cha kuanguka chooni na kupata yale mateso. Lakini moyoni nikasema, vyovyote takavyokuwa, iwe ni mganga visasi, iwe si mganga, mimi sitarudi kwake kwenda kufanya zindiko la makaburini. Kwa hiyo nikaendelea kuteseka, ugonjwa ukaendelea kubadilika, lakini hatua iliyofuata ya ugonjwa ilikuwa mbaya sana. Nilianza kusikia naungua moto mwili mzima, kutoka utosini mpaka miguuni. Hakuna sehemu ya mwili wangu ambayo ilikuwa haiungui moto. Lakini kibaya zaidi, ardhi yote nilikuwa naona ni ya moto. Yaani miguu yangu ilikuwa siwezi kukanyaga ardhi, kwa sababu ardhi kwangu ilikuwa kama nakanyaga jiko la mkaa wa moto. Na napozungumza kuungua moto, lazima mnielewe kwamba sizungumzii habari ya joto. Wagonjwa, kuna magonjwa, mtu ugonjwa ukipanda unasikia joto linakuwa kali sana. Sizungumzii homa za kupanda joto, nazungumzia habari za kuungua moto. Kwa hiyo mwili wangu ulikuwa unaungua moto. Ingawaji moto hauonekani, lakini nahisi kuungua. Kwa hiyo sikuweza kustahimili maisha ya kuungua moto. Nilikuwa nalazimika kuishi kwenye maji muda wote, mchana na usiku. Na kitu nilikuwa nimefanya, nilikuwa nimechukua ndoo kubwa ya maji, yani ndoo kubwa ninajaza maji, alafu kitanda ambacho nilikuwa natumia nilimwaga maji, nilikuwa namwaga maji kwenye godoro, godoro lote inakuwa chapa chapa maji, na mashuka nayatumbukiza kwenye maji, alafu nafunika mwili wangu. Kwa hiyo miguu inakuwa iko kwenye ndoo ya maji, nusu ya mwili nimelala kwenye godoro lenye maji, na mashuka yana maji najifunika.
Maisha hayo nilikuwa naishi mchana, nilikuwa naishi usiku. Kwa sikuwa naweza kufanya shughuli zozote za maisha zaidi ya kuishi kwenye maji. Niliteseka sana. Yaani niliteseka mno. Ni kwa muda, yani tu ni kwa muda kama mwezi mmoja, lakini niliteseka sana. Alafu naishi na wauni. Chumba changu mimi kilikuwa kinafahamika kama ghetto, yani wauni wengi walikuwa wanapenda kuja pale, na marafiki zangu ni wauni, sio watu wa msaada, hawakuwa wananipa msaada. Yaani ni vitu vidogo vidogo wananisaidia, lakini hawajali sana kuhusu kuumwa kwangu. Kwa hiyo hawa wauni nimekaa nao kwa muda huo wote. Sasa wakati ugonjwa umeshachukua muda mrefu, siku moja ilitokea kwamba asubuhi moja, ilikuwa ni asubuhi ya tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 1988, nikiwa kwenye hiyo hali, ilikuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 1988, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Siku hiyo kuna kitu kilitokea nikiwa pale chumbani. Marafiki zangu hao wawili walienda kupiga disco, waliondoka siku ya Ijumaa. Ijumaa kulikuwa na disco ambayo tunapiga, tulikuwa tunaita bugi, ni disco la jioni. Walienda kule, walipomaliza hawakurudi. Jumamosi wakapiga tena disco, hawakurudi nyumbani. Jumapili ndio kabisa waliunganisha. Jumapili ndio disco kubwa kabisa, hawakurudi. Wale ambao wanapafahamu Singida, tulikuwa tunacheza disco na wale ma DJ rafiki zangu, ukumbi mmoja wa utamaduni ndio ukumbi ambao disco pale lilikuwa linapigwa. Sasa siku hiyo asubuhi hiyo ya tarehe 2, ya tarehe 7, samani ni asubuhi ya tarehe 7 mwezi wa pili, naomba hapo nisichanganye kidogo, mkumbuke ni tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 1988. Asubuhi hiyo niliona kitu cha ajabu. Nilihisi, yani nilipata ufahamu. Sasa hapa naanza kushuhudia vitu ambavyo kidogo vinaweza kuleta utata kwa wasikiaji. Hivi sasa sio vitu vya kawaida, sio vitu vya maisha ya kawaida, ni vitu vigeni. Na hapa ndipo nataka kusema, kuwaambia kwamba wasikilizaji, mimi ni shahidi ya kuthibitisha kwamba katika ulimwengu tunaoishi kuna ulimwengu usioonekana ndani ya ulimwengu unaoonekana. Na jambo hilo nilianza kulifahamu siku hiyo ya tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 1988, siku ya Jumamosi asubuhi. Nilipata ufahamu kwamba kuna mtu ameingia chumbani, lakini sikuwa namuona. Na katika ufahamu huo nilipewa kufahamu kwamba aliyeingia chumbani anaitwa mauti. Mauti iliingia chumbani. Usiniulize nilijuaje, kwa sababu nimeshakuambia sasa ndio naanza kushuhudia vitu vyenye utata, vitu ambavyo vipo kwenye ulimwengu huu unaoonekana, lakini vitu visivyoonekana. Nilifahamu kutokana na vile ambavyo naweza kusema nilijaliwa kufahamu kwamba kuna mauti imeingia. Kwa hiyo kila kitu ufahamu wangu kamili ilikuwa umethibitisha hiyo, na hali halisi ya uwepo pale chumbani nilikuwa ninaona kweli kuna hali imebadilika.
Kuna mtu anaitwa Mauti, kwa sababu nilikuwa napewa taarifa zote kwamba aliyeingia anaitwa Mauti. Na niliambiwa kwamba huyo mauti ameingia kwa sababu wewe unaenda kufa wiki hii. Wiki hii hautapona, utakufa. Sasa nilipopata taarifa hiyo nikaanza kuwa na hofu na wasiwasi kwamba sasa nikifa itakuwaje? Na nikifa nitaenda wapi? Nini kitatokea baada ya kufa? Mawazo mengi na maswali mengi yakaanza kujiuliza kuhusu kifo. Ilipofika jioni, mida ya saa 2 ya jioni, siku hiyo ya Jumamosi, nilifunga mlango kwa sababu marafiki zangu nilijua hawatarudi. Nikafunga mlango, nikakaa tu hapo kama kawaida kwenye maji. Nilikuwa nimekaa, sikulala. Nilipokuwa nimekaa mida ya saa 2 hiyo, nilimuona mtu amesimama mbele yangu. Ni mtu mrefu mwenye kimo kirefu kuliko mwanadamu. Hakuna mwanadamu mwenye urefu wa namna hiyo. Amesimama mbele yangu. Ameingilia wapi si mimi sijui, sababu mlango nilifunga. Ndio yule mauti niliambiwa asubuhi, mimi sijui kwa kweli. Na msikilizaji, naomba uelewe hivyo kwamba sifahamu kwamba ni yule mauti aliingia asubuhi ndo alijigeuza au sio yeye. Lakini huyo mtu alisimama mbele yangu akaniambia, mimi sikumuuliza chochote kwa sababu alipoingia tu uwepo wa pale chumbani ulibadilika, na nilikuwa kwenye control yake, kwa hiyo singeweza kuuliza chochote, ilikuwa yeye ndo alikuwa msemaji. Akaniambia nimetumwa kwako. Nikamuuliza umetumwa nini? Akaniambia mimi nimetumwa kuja kukuambia dunia imekwisha. Msikilizaji hapa naomba unisikilize kwa umakini, hata kama nashuhudia vitu ambavyo vinaweza kukuchanganya akili, lakini ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyonitokea, na siwezi kubadilisha lolote katika hilo, nazungumza kama ilivyo. Akaniambia dunia imekwisha. Kwa ufahamu wangu wa kibinadamu nikamwambia dunia imeisha vipi? Mbona mimi naiona na mbona tuko duniani? Mbona naona tupo duniani? Imeisha kivipi? Akaniambia kama hauwezi kunielewa imeisha kivipi, unatakiwa uinue kichwa chako, yani niangalie juu hivi. Kaniambia ukishaangalia juu hivi utanielewa nazungumza kitu gani. Nikainua kichwa kuangalia juu. Ndugu msikilizaji, ni kwamba nilipoangalia juu, basi kama ni makosa ndilo kosa nilikuwa nimelifanya. Nilipoangalia juu, kitu kilichotokea, sikuwepo tena duniani. Nilihamishwa, sikuwepo tena duniani. Nilikuwa kwenye ulimwengu mwingine. Unaweza ukaniuliza ni ulimwengu gani? Siwezi kusema ni ulimwengu gani, lakini nataka nikueleze ulimwengu ukoje, wewe mwenyewe utajua. Ulimwengu ambao nilipelekwa, kwanza unatisha. Unatisha. Yaani tu nilipokuwa pale, amani haipo. Pale ulimwengu ule amani haipo, hata ile chembe. Yaani hata ile ndogo hakuna. Lakini nilikuta mabango makubwa. Mabango yale yanaonya, ni ole nyingi yanayozungumza kuhusu mwanadamu, yanazungumza mwanadamu na dhambi na maonyo, kuonyesha mwanadamu amepotea na dhambi zake. Niliposoma bango moja nikaona ni maelezo yanatisha yanayohusiana maonyo ya dhambi. Kitendo cha kusoma lile bango, wakati ule ule nikajifahamu kwamba mimi ni mwenye dhambi. Zamani wakati naishi tu hapa duniani nafanya mambo yangu, mimi nilikuwa sijui kama mwenye dhambi. Kwanza nilikuwa sijui.
Mimi kwa najua dini hizi dini tu za kutuogopesha ogopesha watu na nini. Swala la kwamba dhambi ipo, mimi nilikuwa sina uhakika na jambo hilo. Nilipata uhakika kule, nilipata uhakika 100% kwamba mimi ni mwenye dhambi. Lakini tu sikupata uhakika, nilipata uhakika kwamba nimepotea. Na nilipata uhakika kwamba mahali sasa nimeletwa si salama, nimeshapotea. Kuwepo kwangu hapa tayari nimepotea. Hicho ni kitu nilikijua na nilikuwa na uhakika 100%. Kwa kitu nilikuwa napambana ni kutaka nirudishwe duniani. Nilikuwa napambana sana nirudishwe duniani, kwa sababu yule mtu alisimama mbele yangu kule tulikuwa naye, yuko mbele yangu kasimama. Nikamwambia naomba unirudishe duniani. Nikamwambia mimi mwenye dhambi, nirudishe duniani mimi nikatubu, nataka nikatubu. Akaniambia kwamba siwezi kurudisha duniani kwa sababu nilitumwa kwako na kazi niliyotumwa nimeimaliza. Aliyenituma ni mwingine, mwenye uwezo wa kila kitu ni mwingine. Sina uwezo wa kubadilisha hata jambo lolote lile unaloliona. Hivyo ilivyo ndio imeshakuwa, mimi sina uwezo, mwenye mamlaka hiyo ni mwingine. Sikuchoka, nikaona mimi nitaendelea kumwomba. Nikamwambia tafadhali naomba nipeleke duniani, nirudishe sasa, napunguza masharti, nirudishe duniani nikaishi siku mbili. Naomba tu nipatie siku mbili za kuishi duniani, na siendi kufanya shughuli yoyote, nataka nikatubu mimi. Ndugu msikilizaji, hapa nataka nikusisitizie jambo moja. Mimi unayeniona si tu kuwa nilikuwa muuni, lakini nilikuwa ni mtu ambaye dunia nilikuwa naipenda, na kama nilivyokuambia mimi nilikuwa dancer. Kama ni umaarufu, basi wakati huo miaka ile nilikuwa kati ya miongoni vijana maarufu, kwa sababu madensa pale Singida wa kiwango changu hatukuzidi watatu, ni wawili au watatu, kwa sababu mimi nilikuwa nachukua namba ya pili, yuko rafiki yangu alikuwa namba 1, mimi nilikuwa namba 2, na alikuwepo mwenzetu watatu. Kwa hiyo nilikuwa na umaarufu fulani, na si umaarufu tu, nilikuwa naishi yale maisha ya vijana ambao vijana yani kuna wanajiona ni classic sana, wako juu, ndio nilikuwa naishi hivyo. Lakini si hivyo tu, miaka ile sikuwa naishi familia ya ovyo, nilikuwa naishi familia yenye uwezo. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo mimi nilikuwa nayachukulia. Kwa hiyo nilikuwa nadharau vitu vingi, vitu vingi nilikuwa naviona havina maana sana. Lakini nilipopelekwa kule, mtazamo ulibadilika. Inawezekana hata wewe unayenisikiliza una mitazamo fulani juu ya dunia. Una mitazamo fulani hivi ya kujiona kwamba wewe ni star duniani, yani mtu maarufu. Ndugu yangu, wewe ni maarufu wa nyakati hizi, mimi nilikuwa maarufu wa enzi zile. Umaarufu ni umaarufu tu, haijalishi kwamba ni umaarufu wa enzi gani. Kwa hiyo enzi zile nilikuwa maarufu, wewe ni maarufu wa wakati huu. Unajiona kwamba ni mtu unajua dunia, unajua starehe, ni mwanamuziki, kwa sababu wanamuziki ndio wanaongoza kwa ile kiburi ya kujiona wao ni watu maarufu, mastaa sana. Inawezekana wewe mwanamuziki, dancer, unajiona hivyo, lakini nataka nikuhakikishie hivi, kuna ulimwengu usioonekana ndani ya ulimwengu unaoonekana. Mimi ni shahidi wa mambo hayo. Unaishi katika ulimwengu unaoonekana, lakini ndani yake kuna ulimwengu usioonekana. Kuna vitu vingi huvijui, kuna vitu vingi huvioni, na ni kwa sababu vimefichwa kwenye macho yako. Lakini ipo siku vitafunuliwa. Sijui kwamba vitafunuliwa mapema au utakuwa umechelewa. Mimi vilifunuliwa nikiwa nimechelewa, kwa sababu siku ambayo nilitakiwa kufa, siku ambayo nilitakiwa kuondolewa ulimwenguni hapa, yalifunuliwa mambo nisiyoyajua. Yawezekana hata wewe yakafunuliwa siku ukiwa umechelewa. Ninakuomba sana, kwa nini usubiri kuchelewa? Hebu fuatilia habari hizi, huenda zinaweza zikakusaidia. Kwa hiyo nilimuomba nirudi duniani nije kutubu. Hebu fikiria, Hivi muuni, hivi densa maarufu, unaweza kuwaza mambo ya kutubu? Star kabisa duniani, wapi na wapi kutubu na star mwanamuziki, mcheza densa maarufu, na mambo ya kutubu wapi na wapi ndugu zangu? Mambo ya kanisani na mastani wapi na wapi? Yaani nataka kuambia hivi, wewe ulivyo sasa ndivyo nilikuwa mimi zamani. Lakini mwenzio nilifika mahali nikaona kutubu ni kitu cha thamani kuliko kitu chochote katika maisha yangu. Nitaka nikuhakikishie kwamba ni moja tu katika maisha yako la maana ni kutubu. Ni kutubu. Kwa hiyo yule mtu aliniambia kwamba siku mbili sina. Hebu fikiria, nilihitaji siku mbili tu za kuishi duniani. Shughuli ya kufanya ni moja tu, ni kutubu. Sikutaka kuja kula, sikutaka kuja kuvaa vizuri, sikutaka kuja kufanya kazi, sikutaka kuja kutafuta mke mzuri. Nilikuwa nataka tu mimi nije kutubu basi. Niliona kilichosalia maishani mwangu na chenye thamani sana kitachookoa maisha yangu milele ni kutubu. Hayo yote nilijua kwenye ule ulimwengu. Yule mtu akaniambia hata siku mbili sina. Yaani hata uwezo wa kurudisha duniani siku mbili siwezi, ndugu yangu, mbona unielewi wewe? Hakuniambia ndugu yake, hapa mimi nimesema tu kwa sababu mimi sikuwa ndugu yake kwa kweli wakati ule. Hapo nisamee msikilizaji, nimeongea tu kibinadamu. Lakini akaniambia sina uwezo huo, nimetumwa tu. Aliposema hivyo mimi nililia, nilianza kulia, nikalia sana, nikalia sana. Silaha ilibaki kwangu ni kulia. Hapa pia nitasema jambo, kwa sababu sasa nimeshakuwa na ufahamu fulani kuhusu Mungu, kwa hiyo naweza kuwa na jambo la kusema. Kuna silaha moja inaitwa kulia. Kulia ni silaha. Kulia kunaweza kukakupa msaada. Silaha hii haifanyi kazi kwamba sio kulia popote pale unaweza kupata msaada. Kilio mbele za Mungu kina msaada. Kilio, yani sijui nitumie lugha gani, lakini kilio chochote ambacho Mungu anaweza kukisikia kwa njia yoyote ile, huenda kinaweza kuwa na msaada. Mambo haya ina ushahidi hata kwenye Biblia. Kwenye Biblia katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3, ukisoma hata ukianzia mstari wa kwanza na kuendelea, utakutana na habari hizi. Mungu anasema kwamba anamwambia Musa kwamba Musa, nimekuita kwa sababu nimekisikia kilio cha watu wangu. Musa alitumwa kwa wana wa Israeli, sababu ya msingi anasema alisikia kilio cha watu wake. Sasa haya maneno nayasema kwa sababu sasa nimeshakuwa na ufahamu wa neno la Mungu, lakini siku ile wakati nalia sikuwa na ufahamu huo kwamba kilio kinaweza kunisaidia. Mimi nilikuwa nalia tu kwa sababu ndo niliona jambo lililobaki mbele yangu. Nikalia sana. Wakati nilipoendelea kulia, ghafla nilisikia moyo unadunda. Ngoja nikwambie kitu. Iwe ulimwengu huu au iwe ulimwengu mwingine, unapohamishwa kwenda ulimwengu mwingine, iwe umehamishwa kwa hali yoyote, kwa sababu hapa sasa siwezi kuthibitisha na siwezi kusema kwamba nilihamishwa kwa mwili wote, nilihama mwili wote ulibebwa ukapelekwa kule. Jambo hilo sidhani, lakini sana na uhakika kwamba nafsi yangu iliondolewa kabisa kwenye mwili, lakini kwamba mwili wote ulihamishwa sina uhakika, kwa sababu siku ile pale chumbani nilikuwa peke yangu, hakukuwepo na mtu ambaye angeweza kuniambia kwamba bwana, haya mambo wakati yanatokea haukuwepo kabisa, hata mwili haukuwepo. Hakuna mtu wa kuthibitisha. Kwa hiyo hapo siwezi kuthibitisha, lakini hisia zangu zinaonyesha kwamba nafsi yangu iliondolewa. Lakini ninachotaka kuambia hivi, nafsi yangu kuondolewa haimaanishi kwamba kule nilipokuwa sikujikuta nina mwili. Kule nilipokuwa nilikuwa na mwili hivi hivi, na mwili nilikuwa nauona ni huu huu. Nilikuwa na kwenye mwili.
Kule kule nianza kusikia moyo ulipiga, moyo wangu ulipiga kama kiki zile wanazopiga hawa watu wa bodaboda, unapopiga kiki au bajaji, ile kiki yake inapoanza kiki, nilisikia moyo ukafanya hivyo. Ulipofanya hivyo ukaanza kudunda kwa nguvu sasa, ukawa na mapigo yakaenda ti ti ti. Sasa yale mapigo ya moyo yalistua, yani mwili wangu ulistuka. Nilipostuka nikakuta nimerudi kwenye fahamu za kawaida kabisa, na nilijikuta niko duniani, na nilijikuta niko chumbani, na nilijikuta nimekaa pale pale kitandani. Kitu cha tofauti ni kwamba mtu yule nishakushuhudia kwamba alikuja chumbani pale saa 2 ya usiku. Lakini wakati ninarudishwa tena asubuhi ile, yani wakati ninarudi ilikuwa ni asubuhi, ni saa 1 asubuhi. Wewe mtu wa mahesabu unaweza ukapiga hesabu kutoka saa 2 usiku mpaka saa 1 asubuhi ni masaa mangapi yamepita? Kuna masaa mengi yamepita hapo, yanaweza kufika 10 nikiwa kule. Ila kuna kitu nataka nikuambie. Nilipokuwa kule, wakati nazungumza na yule mtu, mimi sikujua kwamba nimekaa kule masaa 10, kwa sababu mazungumzo yalikuwa ni mafupi. Yaani niliyokuambia kwamba nilipofika kule mimi nilimuomba anirudishe duniani. Yaani ni mazungumzo ya dakika 5. Kwa kawaida hapa duniani ni mazungumzo yanaweza kuchukua dakika 5. Tulipandisha, ilipomaliza nikalia na sikulia masaa mengi, lakini nikarudishwa. Ila kufika duniani nilishangaa kukuta masaa yanakaribia 10 au ni 10 yamepita. Kule niliona ni dakika chache, iko tofauti. Jambo hili nalisisitizia kwa sababu nina sababu, kwa sababu nilipomjua Mungu, nilipojua maandiko ya Biblia, nimekutana na maandiko kwenye Biblia yanasema kwamba kwa Mungu miaka 1000 ni sawa na siku, na siku moja ni sawa na miaka 1000. Kuna maandiko ya namna hiyo. Jambo hili nimelithibitisha kabisa kiuhalisia, sio kimaandiko tu, ndivyo ilivyonitokea. Nikajua kumbe nyakati hizi na kule zinaweza kutofautiana. Yaani hapa duniani unaweza kuona tumeishi sana na kule ikaonekana kwamba kumbe mtu ameishi muda mfupi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa nipo kuwepo pale chumbani ile asubuhi, sasa ni tarehe imeshabadilika, sio tarehe 2, sio tarehe 7 tena ya mwezi wa pili, ila imekuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa pili na ni siku ya Jumapili. Siku hiyo ya Jumapili nikaanza kujiuliza sasa, kule nilipelekwa wapi? Ni ulimwengu gani ule? Mbona unatisha sana? Mbona umejaa hofu sana? Mbona ni mahali ambapo si salama? Na yule mtu ni nani? Mbona hana huruma? Mbona alikataa kunirudisha duniani? Ni maswali yalikuwa mengi. Sasa wakati naendelea kujiuliza, ndugu msikilizaji, kumbuka kwamba mimi nikiwa nafanya kazi serikalini, kuna sauti iliyokuwa ikisema na mimi kila siku kwa muda mrefu ikiniambia niache kazi. Na sauti ile nilihesabu ni sauti ya majini, ni sauti ya mapepo, ni sauti ya mashetani, maruhani, sauti za wachawi na vyovyote vile. Na niende kwa waganga kwa ajili ya kuitibu hiyo sauti isinisumbue. Siku ile nilipotoka katika ule ulimwengu asubuhi, ile sauti ilizungumza tena. Nikaisikia mara nyingine ikiniambia, nafasi hii uliyoipata leo ukiichezea huwezi kuipata tena. Nikaisikia wazi. Sasa nikajiuliza, mimi nilikuwa nawaza moyoni, kwa kweli sikuzungumza, nilikuwa nawaza tu kwamba nisiichezee kivipi, ina maana nifanye nini? Najiuliza mwenyewe moyoni. Ile sauti huyo mtu aliyekuwa anazungumza, sijui ni mtu au si mtu, lakini mimi namuita mtu tu kwa sababu ile sauti ilikuwa kama ya kibinadamu, ila nahisi ya kuwa binadamu.
Nikasema anamaanisha nini? Kumbe wakati nawaza moyoni, huyo mtu kajua, akaniambia hivi, akaniambia muamini Yesu ambaye wewe umesikia habari zake kule shuleni sekondari na ulikuwa unazipinga. Leo muamini Yesu, huyo ndo atakusaidia na yale yote yale yaliyokutokea usiku. Sasa mimi nikapata ujasiri wa kuzungumza. Siku zote hata wakati ule inaniambia niache kazi, mimi nilikuwa sijibu chochote, nilijua mashetani hao. Lakini siku ile nikasema nitazungumza. Mbona huyu mtu anaongea? Nikamwambia hivi, mimi ni Muislamu, siwezi kumwamini Yesu. Ila kama unataka niende msikitini sawa. Akaniambia unatakiwa uwe umwamini Yesu. Nikamwambia siwezi, mimi Muislamu. Akaniambia kumbuka kule basi ulikotolewa usiku. Nilipowaza ule ulimwengu mimi siutaki. Ndugu wapendwa, kurudi kule mimi sitaki. Yaani hata leo nasema kwamba ulimwengu ule mimi siutaki tena. Yaani sitaki kukanyaga, sitaki kufika kule. Na hata leo niko hapa napambana, sitaki kwenda tena kule. Kwa hiyo nikamwambia basi niko tayari kumwamini huyo Yesu. Nilipomwambia niko tayari, nikamuuliza, nikamwambia kwa hiyo huyo Yesu unayemsema yuko wapi? Anaishi mkoa gani? Nilimuuliza hivi. Nimuuliza Yesu anaishi Mwanza au Dar es Salaam? Ndivyo hivyo nilisema. Msikilizaji, wewe unaweza ukaona kama ni maneno ya kipuuzi na yazungumza, lakini ndio upuuzi wangu huu, ndivyo ulikuwa hivyo hivyo nilizungumza. Nilimuuliza kwani Yesu anaishi Mwanza au Dar es Salaam? Nikamwambia niambie kama uko Mwanza niende nikamwamini. Mimi sikuwa Mkristo. Mimi sikuwa nasoma Biblia. Mimi nilikuwa sigusage Biblia. Mimi nilikuwa naamini Biblia ni kitabu najisi. Nilikuwa naamini Biblia ni kitabu cha makafiri. Nilikuwa naamini Wakristo ni makafiri. Mimi nilikuwa naamini hivyo, hata kama Waislamu wenzangu hawaamini hivyo, mimi nilikuwa naamini hivyo. Kwa sababu kule nyumbani tulikuwa tunaamini hivyo kwamba hawa ni makafiri. Kwa hiyo Biblia nilikuwa sigusi, kwa hiyo nilikuwa sisomi. Kwa hiyo vingi mimi nilikuwa sijui. Kwamba kujua Yesu ni nani, mimi nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa najua Yesu huyo ni jamaa fulani tu anawezekana anakaa Dar es Salaam au Mwanza au mkoa wote mkubwa. Kwa hiyo na yule mtu nitaka ajielekeze anaishi wapi, mimi niende nikamwamini. Naomba usikilize kwa makini. Wewe unasikiliza. Habari hizi ni za kweli. Habari hizi ni za kweli na siwezi kutunga. Namuogopa Mungu na naogopa kusema uongo mbele za Mungu. Na lolote utakalosikia naongea kweli, situngi. Yawezekana katika nitakayoyasema yatakuchanganya akili zako na kukupa utata sana, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo yule mtu niliposema kwamba Yesu anaishi wapi, jibu aliloniambia ni hili. Aliniambia Yesu ni kama Mungu. Neno kama Mungu ambalo lilitumika siku ile, aliniambia Yesu ni sawa na Mungu. Yaani Yesu ni sawa na Mungu, ndivyo alivyoniambia. Na kuishia hapo akaniambia hapa chumbani kwako yupo. Ndugu zangu, nyinyi wenyewe mnajua, hasa kwa wale Waislamu wanajua. Wanajua sana. Na hii ndio hali mimi ilinikuta. Niligafilika sana kusikia hiyo sauti. Nilipoambiwa Yesu ni sawa na Mungu na nimwamini pale, niligafilika. Tena anasema pale chumbani yupo. Niwaambie kitu. Mimi chumba changu wavuta bangi walikuwa wanapenda kuingia. Kilikuwa kinaitwa ghetto, ni ghetto la wauni. Wauni. Swali langu la kwanza nikasema, kuna Mungu anaingiaga ghetto?
Miaka ya nyuma wakati mambo ya mitandao yameanza, mimi kuna peji nilishawahi kuandika, ilikuwa iko mtandaoni hewani, ilikuwa imeandikwa Jesus Visted A Ghetto, kisa kilikuwa hicho. Nilijiuliza kwamba hivi Mungu anaingia ghetto? Wavuta bangi wanavuta bangi, uovu unafanyika, uzinzi unafanyika, uchafu wa kila namna. Hayo ndio alikuwa maswali yangu mimi. Lakini sivyo, baya sana kuliko yote ni kuniambia Yesu ni sawa na Mungu. Yaani tu nikaona hapa sasa tumeingia hatua ya kumkufuru Mungu. Niliogopa sana. Mimi nikarudi nikasema mimi sitaweza kumwamini Yesu kama nivyo, sitaweza. Kama Yesu ni sawa na Mungu, mimi sitaweza. Tulifundishwa, mimi nilikuwa madrasa nilifundishwa kuna sura inaitwa Kulu Allahu Ahadun Allahu Samad, wanaijua Waislamu. Niliambiwa kwamba huyo Yesu hakuzaa, hakuzaliwa, halinganishwi, hafananishwi na kiumbe chochote, huwezi kumfananisha. Sasa siku ile nikaona sasa naingia kwenye kufuru, nikaogopa, nikamwambia yule mtu siwezi. Nikaambiwa, si unakumbuka usiku? Si unakumbuka tuliko kutoa? Kama utaki wewe sehemu yako ni kule tuliko kutoa. Nikasema niko tayari, nikasema nimekubali. Kama ni swala la kurudishwa kule, mimi niko tayari kumwamini Yesu. Niko tayari. Nikamwambia sasa Yesu huyo kama umesema ni muamini kama wale wanafunzi wa shuleni, wale walokole walikuwa wanasema huyo Yesu anaokoa, anaponya na kujaza Roho Mtakatifu. Nikamuuliza maana yake ni kwamba yani mimi niwe mlokole, niwe nijazwe Roho Mtakatifu na kuponywa magonjwa? Nikamwambia basi kama ni hivyo, ngoja kwanza nimuulize huyo Yesu mwenyewe kama yupo. Nikasema sasa si nisali kama wanavyosali, nilikuwa naona wanasali, si ndio Yesu huwa wanaongea naye kwa kusali. Mimi nilikalili hivyo kwamba ukitaka kuongea na Yesu, wale wanafunzi walikuwa wanasali, nikajua mbinu ya kuongea na Yesu ni kusali. Nikaleta meza ndogo, nikaisogeza, nikapiga magoti, nikataka nisali, nikakosa neno la kusema. Nikajua kwamba sijui dua za Kikristo na sijui wanasemaje wa Kristo. Nilichokumbuka nikasema, nikamwambia yule mtu mimi sitasali kwa sababu sijui dua yoyote ya kusali, ila mimi nataka nizungumze na Yesu. Mimi naamua kuongea. Neno langu la kwanza, yani kuna kitu hapa nimekumbuka. Nilipopiga magoti, nilipotaka kusali, yani niliposema tu kwamba sasa nataka kusema na Yesu, sisali kwa sababu sijui dua. Kabla sijasema neno lolote, mbele yangu ililetwa picha ya binti. Yule binti nilikumbuka sura yake, ni mwanafunzi tulisoma naye, alikuwa mlokole, ilikuwa anaitwa Ulumbi Richard. Huyo Ulumbi Richard nilimpiga mtama shuleni kwa kisa ni mlokole, na aliniuliza kwa nini umenipiga, na sikumjibu. Siku ile picha yake ililetwa mbele yangu, na ilipoletwa nikaambiwa tubu kwa ajili ya huyu dada ulichomfanyia. Neno la kwanza nilimuuliza Yesu, Yesu uko hapa chumbani? Nikatulia. Kwa nini nilitulia? Nilikuwa nasubiri sauti iseme nipo.
Napokuambia sauti, nilikuwa nasubiri sauti kama hii ya kwangu. Kwa nini nilikuwa nasubiri sauti kama hii ya kwangu? Yule mtu ilikuwa anaongea kama hii sauti yangu, na tulikuwa tunajibishana. Nilijua Yesu tutazungumza kwa hivyo. Sasa hapo siwezi kujua ni kwa nini, lakini huenda itajulikana huko mbele. Nikauliza, Yesu upo hapa? Nimeambiwa kwamba upo. Niliposikiliza hakujibu Yesu. Nikauliza tena mara ya pili, Yesu upo? Nimeambiwa uko hapa chumbani. Hakujibu. Nikauliza mara ya tatu, Yesu upo? Nimeambiwa yuko hapa. Hakujibu. Nikamwambia, sikiliza Yesu, hujajibu, hujasema chochote, lakini yule mtu ameniambia upo. Sasa kama upo, mimi naomba hivi, huyu Ulumbi ambaye picha yake imeletwa hapa na nimeambiwa nitubu kwa ajili ya huyu, naomba unisamee, nilimpiga mtama huyu, unisamee. Na leo mimi napenda kusema kwamba ushuhuda unashuhudia ulitokea mwaka 88. Tuliishi katika ulimwengu ambao sio wa teknolojia, na sikuwahi kukutana maishani mwangu na mtu anaitwa Ulumbi tena tangu tuachane shuleni. Yamkini leo katika ushuhuda huu huenda anaweza akanisikia popote, hata kama ni mzee. Naomba ufahamu kwamba Ulumbi nilishaongozwa na Mungu kutubu kwa ajili yako, na hata leo nasema popote pale unisamee. Lakini sio Ulumbi tu, leo mimi nasema wale walimu wote ambao nilikuwa nawafanyia visa kisha wameokoka, basi ninatubu kwa ajili yao, wanisamee popote ambapo wanaweza kusikia ushuhuda huu. Kwa hiyo nilipomaliza kutubu nikamwambia sasa Yesu, mimi naomba jambo moja. Walokole wale shuleni walisema wewe Yesu unaokoa, unajaza Roho Mtakatifu na unaponya magonjwa. Mimi naomba uniponye kwanza. Niponye kwanza. Ukiniponya mimi nitaokoka, alafu takubali na kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini waambie wasikilizaji iko hivi. Mimi nilikuwa napenda Uislamu pamoja na uuni wangu. Mimi nilikuwa muuni sawa, ila shuleni mimi ni muuni wa rafiki zangu ndio walikuwa wanajua muuni, na visa vyangu ndio vinakuwa vinajulikana. Yaani nitakwambia kitu kimoja cha ajabu. Mimi nimezaliwa ni mtu mpole sana, na shuleni ukikusanya shule mzima, ukichagua wapole watatu, watu sijui niseme pole au kimya, wakimya watatu wasiopenda kuzungumza zungumza. Nisiposhika namba kwanza nitashika ya pili. Kama ya pili sio ya pili basi ya tatu, sitavuka hapo. Nilikuwa mtu sipendi, ni mkimya. Lakini ukiita watu wakorofi shuleni, ndani ya watu 10 wakorofi sitakosekana. Nilikuwa na visa vingi na marafiki zangu wanajua, na matukio yangu ni ya kutisha. Hata marafiki zangu walikuwa wanajua ukitaka tukio la ajabu lifanyike, hata Bob Chido mshirikishe, litafanyika, kwa sababu kuna vitu vingi tulikuwa nafanya vya ajabu. Kwa hiyo wakati namwambia Yesu niponye, mawazo yangu nilikuwa nawaza hivi. Nikasema huyu Yesu akiniponya imekula kwake. Mimi siwezi kuwa mlokole bwana. Yaani mimi si mtu wa kuwa mlokole. Yaani mimi niwe mlokole? Hiyo kitu haiwezekani. Nikasema hapa namtega tu aniponye mimi basi. Sasa nilipomaliza ile sentence, kitendo kilichofanyika ndugu zangu ni cha ajabu sana. Nilihamishwa. Naomba unisikilize makini hapa ndugu msikilizaji. Kuna tukio la ajabu tena lilitokea la pili. Asubuhi, ni mida asubuhi sasa. Nikiwa nimepiga magoti kwenye meza na muomba Yesu aniponye. Nilimwambia ukiniponya nitakubali kuokoka na kujazwa Roho Mtakatifu. Nilihamishwa nikapelekwa ulimwengu mwingine asubuhi.
Mambo nashuhudia sio ya kulala, sishuhudii ndoto. Yaani tangu nimeanza kushuhudia hakuna ndoto ninaisimulia. Haya mambo yalikuwa yananitokea live. Watu wengi wanaweza kujiuliza hizi zilikuwa ni ndoto. Sio ndoto, ni live. Kwa hiyo nilihamishwa tena asubuhi nikapelekwa ulimwengu mwingine. Ulimwengu wa pili niliopelekwa ni ulimwengu wa nuru. Sikupelekwa kule nilikopelekwa usiku. Nikapelekwa ulimwengu wa nuru. Nimeona nuru, ndugu zangu. Nuru napenda kushuhudia niliyoiona haina mfano duniani. Duniani hakuna nuru na hakuna kitu cha kufananisha. Na nuru si mwanga, nuru si jua, nuru si mwezi, nuru si nyota, hakuna taa, hakuna nini, ila ipo nuru. Iko nuru isiyoelezeka. Nuru ile iko kitu kimechanganyika, sijui ni 2 in 1 au zaidi ya hapo. Inawezekana kuwa ni zaidi ya hapo, kwa sababu nuru, ukisema nuru umeshaongea vitu vingi sana. Ndivyo ilivyokuwa. Yaani nilipoingia kwenye nchi ya nuru, nuru yenyewe ikawa ni amani. Nuru yenyewe hiyo hiyo ikawa sijui ni uzima, ni furaha, ni kila kitu. Yaani nuru huwezi kutenganisha, huwezi kusema nina nuru ila sina amani, haipo hicho kitu. Huwezi kusema nina amani ila sina nuru, hakuna, kwa sababu nuru si kitu kimoja, ni vitu vingi. Huo ndio uzoefu nilioupata kule. Uzoefu si wa kusoma Biblia, nazungumza niliyoyaona. Ndivyo ilivyo. Kwa hata sasa hivi ndivyo ninavyoamini kwamba aliye na nuru anayo amani, aliye na amani anayo nuru. Sitaamini mtu akisema ana amani ila yupo gizani. Sitaamini mtu akisema nipo gizani ila nina amani. Ni vitu haviwezi kutenganishwa. Hicho ndio niliona. Lakini sikuona hivyo tu, kuna shughuli ilifanyika kule. Nilipopelekwa kule, kuna kazi nilienda kufanyiwa. Na kazi yenyewe nilienda kuzaliwa mara ya pili. Naweza nikawa nakupa utata kidogo, lakini mimi nashuhudia tu nilichokiona. Nilizaliwa mara ya pili, nilifanywa mpya, nilikuwa mtoto mchanga. Kuzaliwa mara ya pili nako kusema sio kule watu wamezoea kusoma Biblia kuzaliwa mara ya pili. Vitu hivi vilivyo katika Biblia, katika maandiko, hivi vitu vina uhalisia. Tunapovisoma kwenye maandiko, havibaki kwenye maandiko tu, viko na uhalisia. Katika ulimwengu usioonekana kuna kitu kinafanyika, ndugu zangu. Hicho nimekiona na nina ujasiri wa kusema nimeona, kwa sababu ni mimi nilizaliwa mara ya pili, nikajiona nimekuwa mtoto mchanga, mwili wangu wote ni mtoto mchanga, kasoro ufahamu. Nilikuwa na ufahamu kama huu nilionalo wa kujitambua na kutambua ninayoyaona. Nilishangaa sana kujiona ni katoto kachanga, ni kama katoto ka siku moja, lakini nina furaha, nina amani, nilishangilia, nilipenda kuwa kwenye ulimwengu ule na sikutamani kurudi kwenye dunia hii. Ndugu zangu, mimi nilitaka nibaki kule kule. Siwezi kusema ni wapi, mimi siwezi kusema ni wapi, lakini nataka kusema hivyo ndivyo ni ulimwengu ambao nilikuwepo na nilijisikia hivyo. Na nilipomaliza hizo shughuli nilirudishwa duniani. Nilijikuta tena niko chumbani na nilijikuta niko kwenye meza nimepiga magoti. Sasa si ndoto, hayo ni mambo yalikuwa yanafanyika. Nafsi yangu ilikuwa live kwenye hayo mambo. Kwa nilipofika duniani, kitu cha kwanza kujua ni uponyaji. Ni uponyaji. Nilijikuta magonjwa yangu yote yanayonitesa yamepona. Ule moto nilioungua siungui tena. Nilikuwa na magonjwa matatu makubwa.
Ugonjwa wa kwanza ndio huo wa kuungua moto, mwili wangu nilikuta wa baridi, siungui moto. Ugonjwa wa pili, mimi nikiwa shuleni sekondari nilianguka kwenye double decker. Na nilianguka kwa sababu siku moja nilikuwa ninaota ndoto napigana na mwanafunzi. Wakati tunapigana ile shika ni kushike, sijui niliruka, kumbe naruka kitandani, ni kitanda double decker cha juu, nikaruka nikapigiza chini kwenye simenti. Kwa hiyo uti wa mgongo nilipata shida. Siku zote nilikuwa nasoma, nilikuwa na maumivu ya uti wa mgongo, na hayo mateso yaliendelea kunitesa siku zote. Sikupata tiba ya hospitali ya kuniponya. Kwa hiyo niliteseka. Siku ile asubuhi ile niliponywa. Shida ya tatu, mimi nilikuwa na tatizo kwenye moyo. Siwezi kujua ni tatizo gani kwa sababu hatukuwa na teknolojia ya kuponya ya vipimo sana wakati wa kujua hii shida ni nini. Moyo wangu ulikuwa unawasha. Nasikia unawasha ndani, lakini mimi nilikuwa najikuna kwa nje siku zote kwa sababu siwezi kuingiza mkono ndani. Kwa hapa nje nilikuwa nafanya hivi. Siku zote nilikuwa naishi hivyo na ilikuwa ni kitu kinanipa karaha sana. Lakini siku ile nilipona magonjwa matatu nilipona ambayo yalikuwa kwangu ni sugu. Nilipopona kwanza mambo mawili yalinigeuza mtazamo. Ukumbuke hivi, mimi nilisema Yesu akiniponya hanipati, mimi sitakuwa mlokole. Lakini niliponywa sasa kabisa kabisa. Na mimi nilikuwa unajua wakati nasema aniponye, mimi nilikuwa najua hii ni mambo tu. Nikajua hii na maneno tu, nikajua hata haya hapa yanaendelea ni wenda ni maluiluwi tu. Hakuna hapa Yesu akuniponya mimi. Sasa asubuhi ile mtazamo uligeuka kwa sababu moja. Sababu ya kwanza ni ulimwengu wa pili niliopelekwa. Ulimwengu wa pili niliopelekwa, na sikuwa natamani kurudi duniani, hiyo ilishageuza mtazamo ule wa kusema tena simtaki Yesu. Tayari nikasema hamna, hii lazima ning'ang'anie. Ulimwengu lazima niung'ang'anie. Sababu ya pili ni uponyaji. Hii sababu ya pili niligundua kwamba kumbe Yesu yule ambaye mimi nilikuwa nafikiri hayupo. Maana mimi nikasema sasa huyu Yesu mbona haongei? Yule mwenzie mbona nilikuwa naongea? Huyu mbona haongei? Kwa hiyo nilikuwa nahisi kama hayupo, lakini niligundua kwamba Yesu ilikuwa ananisikia. Ndugu nasikiliza, nataka uchukue uzoefu huu ya kwamba Yesu yupo. Haijalishi ya kwamba unaomba sana, unaona kama hausikiwi. Jambo hili napenda mfahamu ninyi wa Kristo na wale wasio na wa Kristo. Jambo hili nina uzoefu niliyoupitia kwa namna niliyokuambia ya kwamba huyu Yesu yupo, huyu Yesu anakuona, huyu Yesu hayuko mbali kama wewe unavyofikiri. Siongei haya kwa sababu Biblia imeandika. Naongea haya kwa sababu ndio niliyoyapitia. Nilifahamu kwamba Yesu alikuwepo chumbani. Nilifahamu kwamba Yesu alinisikia. Na nilifahamu kwamba Yesu amenijibu. Hata kama hakunijibu kwa sauti, lakini matendo aliyoyatenda nilifahamu kwamba Yesu alinisikia, Yesu alikuwepo na Yesu amenijibu. Na Biblia inasema kwamba hayuko mbali, yupo karibu. Ombeni, anasikia. Hayuko ng'ambo ya mto, si mbali sana. Watu wanafikiri kwamba, unajua watu wanahisi kwamba wanaomba maombi haya yanatakiwa yaende mbali sana, mbali, mbali sana. Kwa mtu mwingine anaweza kukaza kilio kile cha kuhisi kwamba hapa sisikiwi. Lakini nataka kukuambia Yesu yupo karibu na anasikia. Lakini kama usikiwi, huenda sababu zingine zinazohitaji marekebisho. Kwa hiyo mimi nilijua hivyo. Nilipojua hivyo nikabadilisha mtazamo, nikasema basi Yesu siwezi kumkimbia. Sitasema tena mimi siwezi kuokoka. Nimeuona ulimwengu ule, lakini Yesu ameniponya, mimi nakubali ni mlokole. Na sitaki sasa ile nikasema mimi nimeshamwamini Yesu na mimi ni mlokole.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.